Kuna mmoja katika mashia aliandika siku moja, akawa anaeleza kwamba mawahabi kazi yao kuwakufurisha Waislamu na kuwalipua Waislamu. Mshia Mwazoa alipoandika hili akawataja Talibani, sio kina nani, sio. Nikamwambia sasa mfanye utafiti, au kila mwenye ndevu tu basi wahabi. Wale Talibani ni masufi wa tarika Dyubandia. Nikanukuu maneno kutoka kwenye majala zao, magazeti yao, vitabu vyao, kwamba tarika yetu sisi ni tarika ya Dyubandia. Wenyewe jina siku na hiyo. Nyinyi mnaona mandevu marefu, muona kwamba mawahabi wale wenzenu, wale wenzenu. Sasa unapozungumza jambo, kabla hujamtupia mtu lawama, hebu litafiti lile jambo, uzungumze kwa uadilifu na insafu, usirushe maneno tu. Haya madhara ya takfiri haya yapo katika kila mirengo takriban. Watu wanazolewa wakajazwa fikra, wengine hata hawaswali kabisa. Lakini kamsikiza Aulak, kamsikiza fulani, kamsikiza fulani, kabebwa. Hii ndio hali halisi ilivyokuwa, ulimwengu umechafuka hii leo. Sasa kuwasambika watu fulani kwamba madhehebu yao kadha kadha wa kadha, au makafiri au kadha, au hawa wanakufurisha Waislamu, si maneno ya sawa sawa.